Sasa hivi imetolewa pale.
Yeah.
Unalipa kuzungumzia, maana watu walikuwa wanasema kwamba umemshinda gwiji wa muziki wa Bongo Flava. Ngoma kama Mapozi, ngoma kali, lakini wanadada wewe kama NANDY umekaa pale kwa muda mrefu sana pale stendi.
Haya, ngoma nyingi ni kubwa, ngoma zote ni kubwa. Kizuri tunafanya vizuri wote na tuna represent Tanzania.
Lakini pia NANDY ulishare kwamba Usher Raymond alitaka kukaa kwenye Da Remix. Na uliposhare Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao walisikitishwa na wewe kushare, wakasema ni bora ungeachia ngoma alafu ndo watu wawe surprised. Lakini pia Baba Levo akasema Usher Raymond ni Jmo aliyechangamka kwa huko Marekani. Hiyo kuna namna ilikufanya ujutie kile ulichokifanya, lakini pia hiyo Da Remix ambayo yuko Usher Raymond ambaye sasa hivi ni talk of the town kwa sababu alifanya show kubwa sana. Inatoka lini?
Tusubirie. Yeah.
Ila ni Usher Raymond mwenyewe kabisa.
Sasa tusubiri.
Na kwa nini ulishare mapema kabla ya collab kutoka?
Excitement.
Excitement. Yeye mwenyewe alivyoona umeshare na Watanzania walivyoipokea, kuna chatting na vitu vingine viliendelea.
Tusubiri.
Billnass yuko wapi? Mbona uko mwenyewe leo?
Yupo South Africa.
Okay.
ST Bongo, nyumbani kwanza.